Leo nataka nizungumze na wewe kuhusu utamu wa mua, lakini wakati huo huo usisahau kwamba utamu wa mua unatafsiriwa na ardhi au na udongo. Yaani ukichukua mbegu ya mua safi ukaenda kuipanda kwenye ardhi ambayo iko na chumvi nyingi au na majimaji, basi hata kama hiyo mbegu ilikuwa nzuri kiasi gani, lakini mwisho utavuna mua ambao una chumvi chumvi sana. Lakini ukichukua pia mbegu ya mua kutoka kwenye ardhi yenye chumvi chumvi ukaenda kupanda kwenye udongo mzuri, kwenye ardhi nzuri, matokeo yake utapata mua ambao ni mtamu mtamu sana. Vile vile usisahau ya kwamba mwanamke ni ardhi, ni udongo na mwanaume ni mbegu. Kwa hiyo mwanamke ndio mwenye uwezo wa kutafsiri ladha, yani taste, yani utamu wa mtoto. Mwanamke ndio mwenye kuweza kumfanya mtoto aonekane namna gani kwenye jamii. Ndio maana neno la Mungu linasema mwana mpumbavu anakuwa mzigo kwa mama yake. Mimi naitwa Nabii Deo. Asante.